Yes, tumeshinda kwa goli 3-2 na tumewafunga Crown. Kama sawa kidogo kwa mtazamaji ambaye pengine hayajua nini kimeendelea na watu wanaojiwa, tumpe kidogo background ya tukio lenyewe. Leo timu ya Online Media ilikuwa ina mechi na Crown Media. Crown ikiwa ndio mechi yao ya kwanza toka timu imetengenezwa, na tukahakikisha sisi kama online wazoefu wa hizi kazi hawaondoki na furaha. Tumewachapa goli 3-2 na tumekata ngebe zao. Lakini mnaona hapa wote wapo kimya ni kwa sababu ya ubora wa timu ya online ambayo tuko nayo. Online nazungumza hapa ni watu wa sports, watu ambao wanaripoti ripoti michezo kupitia online TV, waliform timu yao na ndio imekuja kushusha ua leo. Kwa hiyo tuwapongeze wachezaji wenzetu kwa kazi nzuri ambayo wamefanya. Mimi binafsi nimekuja hapa dakika kama 75 hivi, nimetokea Kigamboni kwa kuna mechi kule ya dabi ya vijana. Baada ya mechi kuisha ni drive kuja mpaka hapa dakika 75, nikamwambia kocha wangu Karim Boimanda, nafikiri niko fit sababu nilifika nikawaangalia wa Crown level yao, nikamwambia hawa level yao iko chini, hata kama sina mazoezi sana hawa naweza nikacheza nao. Kwa hiyo akanipa muda wa kufanya mazoezi kama dakika 10 hivi, tano za mwisho nikaingia. Lakini bahati nzuri, unajua ukiujua unaujua. Dakika 5 nimeweza kuwa pia man of the match.
Bwana
Sasa mtataka mbishane na mechi haiko live. Nani atajua?
Ali moment ambayo uliifanya pale ukampiga mtu kitobo ukawekwa chini ukamwambia mwamuzi atoe kadi ya njano.
Ukiingia uwanjani bado dakika 5. Kwa sema ambao tunajua mpira, make sure una create moment kama magoli washafungwa 3.
Joseph. Joseph.
Wewe huwezi kwenda kuongeza magoli kwa story. Tengeneza vitu vitobo, unampisha mtu kidogo unapiga kanzu. Kwa hiyo mmoja alinasa kwenye tobo. Sema kwa sababu hapo na hasira muda ule alipitia kama upepo. Lakini fresh. Muhimu tumeshinda na nimeweza tuzo yangu si nimekachukua nani? Ungeonyesha tuzo yangu man of the match hapa ambao nimeipata.
Ali, siri ya kiwango chako kizuri kwenye mchezo wa leo ni nini?
Mazoezi tu kaka. Mazoezi na kuwa karibu na ua wa ligi. Wanasema ninavyoenda Avi kila siku nafika Avi pale, Dube yuko hapa, sijui Pacome yuko hapa, Azizi yuko hapa. Hata kama hujui kabisa, ukiwa unatazama tazama vile vitu wanafanya fanya na wewe unachukua material. Kwa hiyo ni matunda ya watu ambao wanashinda nao kila siku Avic Town. La msingi jamani, tuwapongeze pia wadhamini wetu ambao wamedhamini pambano la leo. Ni pambano zuri sana ambalo limeleta muunganiko mzuri kati ya waandishi wa habari wote wa Crown, sisi vilabu. Tumeona ndugu yangu Hashim naye alikuja hapa. Shida kuna msemaji mwingine yule ana michezo yake. Football imekuja kwa bahati mbaya. Wasemaji wa football tumekuja wote hapa. Hashim alikuwepo, mimi nipo kwa ajili ya kuhakikisha tunakuwa karibu na waandishi wa habari, tunashirikiana nao kwa matukio yao. Ukiwa umetolewa huko, shughuli zako labda ni kuripoti ngumi, kuripoti Miss Tanzania, ukija kwenye mambo ya football watu kama unaona kama yana uzito hivi. Lakini tumekuja wenyewe wataalamu, kwa hiyo ni jambo zuri. Kwa hiyo tuwapongeze sana wadhamini wote wakiwemo Mobitrack kwa kudhamini pambano la leo. Na hawa Mobitrack, hiyo waandishi mnajua kwamba mnaweza mkawatrack pia wapenzi wenu sasa hivi. Unaweza ukatrack pia simu ya mpenzi wako, yaani alipo unakuwa unajua. Kwa mfano kama sisi Yanga tumesha track wapinzani wetu. Wanapotia mguu tunawaona. Hii tarehe 19 mechi tumesha Mobitrack wametusaidia tumewa track. Wanapoingia chocho yote taarifa zinakuja zina detect. Leo wako Mwanalumango, leo wako Msanga, kumbe. Kwa hiyo fuatilieni Mobitrack, kuna vitu vizuri.
Bwana Ali, tuswitch huko sasa. Tarehe 19 joto limekuwa kubwa kweli kweli.
Kifupi. Joto kitu gani?
Lakini kuelekea katika dabi ya Kariakoo.
Mimi nishawaambia muda mrefu ndugu zangu. Sisi mechi hii ya tarehe 19 tunachokwenda kutafuta pale ni pointi 3. Hayo mambo ya joto, baridi, si na nini, hayo ni mambo ya nje ya uwanja. Kama taasisi umewahi mwishoni, wote wanapandisha hii ya mwisho. Kama taasisi akili yetu yote ipo kwenye pointi 3. Maana tunajua mambo ya dabi, sijui joto ya nini, haya ni mambo ya nje ya uwanja. Sisi kama viongozi na wachezaji tunazungumza nao kuwaelezea umuhimu wa hizi pointi 3, hasa unapocheza na mtu ambaye unawania naye kwenye nafasi za mbele. Ukiweza kumtuliza, maana yake umeweza kuhakikisha wewe unaongeza game. Kwa hiyo sisi tujiandae tarehe 19.
Ni mikakati ya namna gani hasa wameiandaa kuelekea katika dabi?
Nilizungumze hapa mikakati yetu.
Kauli ya Ateba, kauli ya Ateba.
Mtumwa nasemaje tena?
Ateba anasema anakwenda kumfunga Yanga goli mbele ya Jobu, mbele ya Kaka Ateba.
Nani akasema? Sawa. Hana shida.
Ali, hii mechi nyinyi ndio wenyeji, mnaandaa timu za nyumbani hizi kuwatimia ligi ya kutoka ikiwemo chama.
Na mipango.
Kwa sababu ndio wapo nyumbani, wameanza kuweka wazi mipango yao kuhusu kuingia. Nikinukuu wewe kauli yako leo kusema kwamba ni dabi, wao wakija na sherehe hawana baya.
Nimesikia leo wana adabu. Leo wapi lai?
Au mwasikia?
Leo nilikuwa na tunakuja huku. Rafiki yangu yeye Sajo akawa na play baadhi ya clip. Nasikia mtu anasema naona sasa timu kubwa. Yanga timu kubwa, kubwa mwenzetu leo. Leo yani leo hii ndio mnaweza kusema kwamba Yanga timu kubwa, sasa na wakubwa wenzetu. Sisi hatujasahau jamani. Kama tulivyoanza msimu tuendelee. Yaani asibadilishe mtu maneno. Eti saa hizi bado kwa wiki haka mtu anaanza Yanga tuwaheshimu, mheshimu nani? Kwa tuendelee vile vile tulivyoanza. So alisema si ubaya nini? Maneno mbona maneno yanabadilika?
Hayo bwela.
Waje, yani wasibadilishe maneno, yani wasijishtukie. Walivyokuwa wanaongea mwezi wa 7, walifikiri dabi haiji. Mwezi wa 7, wa 8, wa 9, siku ishafika. Kwa hiyo wasianze kuwa na wasiwasi, mara sijui mkubwa mwenzetu, sijui nini. Sisi tuna maneno yao yale ndio tunakwenda nayo, kwamba wale wamesema sisi wanatufanya kitu kibaya, ndio tunakwenda kukisubiri tarehe 19, hicho kibaya tukione. Haya masuala kwamba Yanga timu kubwa, sisi tunajua Yanga timu kubwa, asibadilishe bani, wasianze kutatarika. Maana nimeona nimesikia sikia leo kubwa wenzetu sisi tena. Yanga inatisha wewe.
Hali pengine labda
Kuelekea kwenye mchezo wao wameweka wazi kwamba kingine ni kwamba wao wameweka wazi kuelekea mchezo huo watakuwa na mkubwa la usajili ili watu wengi waje.
Kingine
Kwa upande wenu nyinyi, japo hampo nyumbani,
sisi jezi zimeisha.
namna ambayo unaweza kuambia mashabiki wa Yanga,
Mashabiki wa Yanga, mimi neno langu ni jepesi sana. Sisi hatuendi tarehe 19 na hizi mind. Mimi binafsi nilikuwa sana hizi mind kwamba sisi mtu anakuwa nyumbani anapata mapato sio na nini. Sisi Yanga kitu cha thamani zaidi kwenye timu yetu ni pointi 3. Ndio kitu cha thamani. Na hizi pointi 3 players hawezi kuzipambania kama sisi tuko uwanjani. Yaani mimi ikinipendeza mechi yao hii wana Yanga ndo wajae kwa wingi. Na ndo watajaa inshallah. Kama maneno haya yameshaanza mapema kwamba Yanga tuwaogope, wana Yanga tutajaa pale kwa wingi inshallah. Yaani wana Yanga watatoka kwenye perception sijui kwamba hela hamna. Sisi twendeni Benjamin Mkapa tukashangilie. Yaani hichi ndio kipindi ambacho tuna timu bora kweli, timu nzuri ambayo inahitaji sauti zetu. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, tarehe 19 wewe funga masikio, kama sijui wanapata mapato, wewe funga masikio yako, chukua jezi yako, njoo Benjamin Mkapa. Njoo tuanikize pamoja kusaka point tatu. Basi.
Ally, katika mchezo uliomalizika katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika, Young Africans mkiwa ugenini mlishinda mabao 5-1. Pengine ni dhahama ya namna hiyo,
Wewe unaleta kumbukumbu za zamani. Msimu umeanza hapa tumeundwa moja. Kwa hiyo unakumbushia mambo yaliyopita hapa juzi tu mwezi wa 8, si ndio?
hatutarajie dhahama hiyo.
Mwezi wa 8, miezi mingapi? Yaani kama ni kidonda bado. Nakumbusha mwaka jana wakati hapa ngao hapa tumefungua bismillahirrahmanirrahim. Wakapigwa moja, wakatoka na matarumbeta pale wanaimba, tumezishusha goli 5. Sasa sawa, kubali tu. Kwa hiyo usianzie mbali, mfano wa karibu ni huu. Kwa hiyo wao wametuambia kuna kitu kibaya kufanya, na huyu bwana mdogo mwingine akasema kwamba yeye anakuja kufanya mambo yake. Kwa hiyo tutasubiri wao walichokuwa nacho wafanye. Sisi tunawasubiri pale. Tujue kwamba sisi Yanga tumejiuliza pale kwenye moja, tunaweza kupandisha au tutaishia pale pale. Na wao watakuwa wamejiuliza, kwa hiyo tutakutana pale.
lakini hauoni kama hiyo ni
Mkiwa mnaenda kuwahoji, waambieni Yanga wanasema msibadilishe maneno. Yaani msianze kujifanya kama ndumila kuwili. Watu leo mko hivi, kesho mko hivi. Wabakie pale pale kwenye ubaya pale. Neno hilo walitumie sana, tumelimisi pia. Maana mimi silisikia muda mrefu ile kauli. Wiki hii sijasikia mtu akitamka hilo neno.
Baya bwela.
Nini?
Baya bwela.
Sijasikia akitamka. Naona tu Yanga timu kubwa, Yanga inatisha.
Bali kama hujasikia ndio hilo, kama hujasikia hilo. Lakini Ali kwenye hapo hapo hauoni kama pengine ni wake up call, kwa sababu miaka 5 kaja 2 kaja 1 la malizika. Kama unavyosema walishangilia, hauoni kwamba pengine wanakwenda kuimarika?
Hata kwenye ligi ilianza 1 ikaja 4. Wewe unasema wake up call tu huku. Hata kwenye ligi ilianza 1 1 4.
Kwa kama ukiangalia upande wa A waangalie na B.
Nakwambia ni wake up call kote kote hizo shehe. Bana, naombeni ujumbe wangu kukutana nao. Waambieni Yanga wamemisi lile neno.
Baya bwela.
Litumieni sana, wasifanye kama wandumila kuwili washa change direction.
Neno la ubaya ubwela.
Tunataka tuwasikie wakitamba. Walivyokuwa watuambia kama kuna kitu kibaya wametuandalia tukione. Sio wanakuja tu saizi wana Yanga anatisha, tunamtisha nani sisi? Sisi hatujui kweli kama walivyosema waje.
Sasa
Wanasemaje sasa?
tunawakaanga.
Sasa nitakuwa waongee kwa sauti. Yaani kama wanataka kumkaanga Yanga waongee kwa sauti, wasifiche fiche pembeni huku.
Watawakaanga.
Masisi Yanga hata sisi Yanga tunajua sisi tutasikia wenyewe kwa wenyewe. Hata kusifiwa na mtu.
Tusisifiana wenyewe, si Yanga ni bora, tutaambiana wenyewe. Wewe mtu mwingine endelea shughuli zako, usiwe ndio mila kuwili. Pelekeni salamu. Waambieni Yanga wamemisi ile neno lenu wiki hii. Endeleeni nalo. Wamelikausha kimya kama sio wao.
Ubaya ubwela.
Yanga inatisha wewe.
Ali,
Masuala ya maisha. Kilikosa leo amnipate tena mpaka tarehe 20.
tunafahamu Yanga na wachezaji wengi wa pointi ngumu taifa na mechi ya dabi inabaki siku chache.
Sadio.
Upo karibu na kocha. Kocha anazungumziaje ugumu kiasi gani kwake?
Ah, kocha saa yupo. Kaondoka sasa. Kocha yupo, kocha yupo Ulaya wewe.
Wewe unazungumza naye lakini hapa.
Kweli kweli mambo ya dabi na kocha ni yaseme hapa. Utakuta nyie pale. Unajua nilichogundua, nyie waandishi ni sehemu ya watu ambao mnatumika vibaya mno kuwaingiza chaka wale watu.
Tarehe 19.
Hamwaambii ukweli. Sasa sisi mimi leo nimemalizana na nyie hapa. Kikutana nao kwenye hizi hamasa zao, waambieni Yanga wanasema endeleeni na maneno yenu. Wanayanga wanajua kama wao timu bora, wanajua kama wao timu kubwa, sio habari mpya. Waendelee na kauli zao. Sio nafika leo Jumamosi, Jumamosi ijayo nataka tukamneme mwali pale, maneno yanaweza kubadilika. Tukubaliane. Jumamosi tunakula pilau au tunakula biriani. Yaani maneno yasibadilike.
Yoko mwanzo kabisa huyo mapema.
Mwanzo mwanzo. Alafu unahoji unajificha.
Hamna. Si hapa hamna watu wanaona.
Unaona hawa ndio wanakuja na maswali yao. Kama hojini hili.
Hapana.
Hoji uonekane. Ulitumwa wewe ubaya lini ulitumwa?
Hapana. Wale si ubaya ubwela.
Wanaongea wiki hii? Hawajasema.
Pale kwenye press ilikuwepo amesema.
Wamebadilisha. Wamebadilisha moja ukaanga sasa. Ile wameacha ile.
Wana hiyo kwa kanga, wana ubaya ubwela.
Ile wameacha. Watumie sasa kwa pamoja ili tuwasikie vizuri. Mimi nimesikiza leo nimefurahi sana. Nikasema watu washaanza kudanki danki. Sawa tayari muda. Bwana ndugu zangu asanteni sana. Mungu akijalia kheri.